Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni pate afya njema. Ramadhani ndugu yenu, nimekuja toka mbali, metoka kwa Mola wenu muweza Mola Jalali. Kanipa salamu zenu na zawadi mbalimbali, nipokee niwe kwenu ndugu zangu tafadhali. Jina langu Ramadhani, raha yangu neema, Waislamu fungeni pate afya njema.
Ramadhani neema. Umeolewa? Bado? Ni bado mpaka leo ulikuwa hutaki Arafa?
Arafa hajaolewa.
Nusra ijaja, Nusra, Nusra, mashehe hawajaja mashehe.
Sijaolewa, sijawahi kuolewa.
Na ukubwa wote wa kazi.
Na ukubwa wote wa kazi au unachagua sana?
Unajua kila mtu ana mambo yake, unajua unaweza mtu akaja akakupenda kweli, lakini anataka akishakuoa basi usiimbe tena.
Mm.
Alafu wewe unapenda ile kazi kuliko yeye.
Mm. Haki ya Mungu.
Mhm.
Unaona kabisa huyu simpendi hivyo sana.
Mm.
Alafu ananipa sharti kama hilo. Kwa hiyo utakuta huwezi ukamchagua yeye, utachagua ile kazi yako.
Mm.
Kwa sababu ndio itakayokulinda katika maisha yako yote pengine, na ndio itakupa thamani.
Utachagua kazi yako.
Lakini mtu ukionazo ukaolewa ukapata watoto alafu basi ukirudi tena baadaye utakuwa ushamalizika.
Mm.
Kwa hiyo hujaolewa na wala huna mtoto.
Sina mtoto, sijaolewa.
Mm.
Kwa hiyo bibi Arafa akitokea mwanaume ambaye sasa nini, mbona mmekuja hivyo?
Kwanza mpeleke studio.
Mbona mmekuja hivyo kwanza?
Ah, endelea.
Yaani mimi nataka nizungumze, mmekuja hivyo naona.
Ah, endelea baba.
Haya sawa, ehe, akitokea mwanaume.
Eh. Leo kweli mmeniweza.
Muulize swali, muulize swali.
Akatokea mwanaume sasa ambaye ndio anataka kuwa mume wa kukuoa.
Mm.
Maana umezungumza kwamba bwana asitokee mwanaume eti ananizuia anakataza mimi kuimba
Akamkataza kazi ya mziki. Mm, mm, mm.
Eh.
wakati kazi ya muziki naipenda kuliko yeye.
Mm.
Sasa akatokea mume ambaye bwana yeye atakuwa anakuruhusu, bwana wewe bibie, mimi nimekuoa kama mke, lakini mimi pia nitakuwa nakuruhusu wewe ufanye shughuli zako za kuimba.
Shughuli zako kama kawaida.
Kwa hiyo utakuwa unampenda kuliko muziki.
Nitampenda kwa sababu ananisapoti na
Mm.
Mm.
nitakuwa na sababu ya kukaa naye, kwa sababu unajua maisha ni kuelewana, ya kuelewana, kwa sababu kama unataka mtu wa kukaa tu nenda kachukue mtu mwingine.
Mm.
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 Sasa mimi nimeona kama ni vitu ambavyo kidogo katika maisha vinaleta tabu, katika labda kila unajua vipato vinaleta tabu.
Ba.
Je, ukimpata mwenye kipato?
Ukimtegemea yeye kama hana kipato utakuta.
Ah, yani umpate mwenye kipato, anakupa gari, anakupa nyumba, anakuambia Arafa acha kuimba.
Pia napenda sana kuimba.
Utulie.
Ah, kwa utaimba kama
Bado shida
Napenda kutunga
Mm.
itakuwepo.
mashairi, napenda. Yes, napenda
Mm.
Gea, kuimba ni ugonjwa kabisa unajua.
ni furaha yangu mimi.
Ni furaha yako.
najua, najua.
Eh.
Ukiniambia niache kabisa ni
Mm. Inakuwa mtihani.
Huwezi.
nakuwa siwezi.
Na hizi unatunga mwenyewe.
Nahisi niko huru nikiwa katika hali hiyo.
Mm.
Umetunga mwenyewe albamu zote mbili.
Mwenyewe kabisa kwa mkono wangu na maneno yangu.
Na haya maneno ya haujapitia madrasa?
Nimepitia, lakini sio wote wanaopitia madrasa wanafanya kazi hiyo.
Mm.
Kuna ile kuimba kaswida chuo nini? Umeimba ile.
Ipo ndio.
Aha.
Na vipi kwenye zile kaswida za wanawake? Tumeshazoea kuona kwenye makitchen mada na nini wanawake wale makaswida na kupiga dufu. Wewe hauna kikundi chako?
Sina kikundi cha dufu.
Unaonaje kama ungekuwa na kikundi cha dufu? Au hisi kama chako kingekuwa maarufu sana, mashughuli yote ungehitajika wewe Eh.
Cha Arafa Sanjari.
Basi nitachukua kama fikra.
Kwa sababu gani unajua? Yale kwenye zile makitchen mada na nini watu wasiotaka mziki, wanaotaka elimu nini madufu na nini.
Madufu tu. Mm.
Unajua maarufu ni chache Gea, eh?
Eh, ndio, vipo.
Wengi wanafanya ile kazi, lakini kuwapata watu maarufu, let's say kama tuseme kwamba kikundi cha Arafa Sanjari, huoni kama biashara yako itakuwa kubwa kabisa?
Wapo wadada.
Na ukienda pale unaituimbia kaswida zote hizi.
Ndio itakuwa kubwa, lakini sasa ile ndio utaishia tu kwenye kitchen party na nini, basi inakuwa hayo.
Lakini itakulipa.
Inasaidia.
Itakusaidia, itakulipa kwa sababu utakuwa na kiwango chako kwamba ukitaka mimi dufu langu nalipa kiasi hiki.
Kwa kiasi kikubwa kuna zile maulidi za wanawake zinatokeaga zile kubwa kubwa zile.
Ni kweli.
Huwezi kujua utapata mwaliko, utapata riziki
Kweli.
Basi mimi nilikuwa
yako.
Mm. Arafa achukue kama fursa eh.
nakuwazia huko. Mimi nilikuwa nakuwazia huko, nilihisi lazima utakuwepo ni moja kati ya mtu ambaye una kundi
Mm.
Mm.
kubwa sana.
Mm.
Kwa sababu uwezo unao.
Kuimba unajua, mashallah Mwenyezi Mungu amekujalia.
Uwezo unao.
Na ukiamua kutunga kuhusiana na nyimbo zinazohusu mazingira hayo.
Mazingira, kwa sababu tumezoea kusikia kwenye hizi za Ramadhani na nini. Kwa hiyo ukaamua kufanya kama kazi,
Za harusi.
Za harusi ya
ukatunga za harusi.
Za maulidi.
ukamuhusia bibi harusi.
Chini ya milioni 1 hujanichukua Arafa, 1, 1.5 mpaka 2 na watu wanakuchukua. Hiyo vipi?
Na ukakaa ukatunga kweli kweli.
Kacheka kwa chini ya milioni 1 hujanichukua.
Chini ya milioni 1, 1.5 sijakuchukua.
Be.
Yaani ukitaka ile, ukitaka kila kikundi kama hicho, wanaona wanachukua laki, wengine 80, wengine
Unajua hizo hela zinakupita unajua Arafa.
Sasa wewe ni Arafa Sanjari.
wanachukua laki na nusu, alafu unawakodia na gari, alafu vile mkoa ngapi mnalipana.
Thamani yako unajua.
Sikiliza.
Nisikize Arafa nakwambia.
Achana na hivyo vikundi vya nani vya kule kwa nani.
Sasa mtu anaona akuchukua wewe 200,000, milioni 2.
Mwanagati domo la Simba. Wewe unatakiwa thamani yako.
Arafa, kumbe unataka meneja wewe.
Kweli unataka meneja.
Huyu anataka
Unahitaji
Unahitaji
msimamizi.
meneja akusimamie.
msimamizi.
Anahitaji msimamizi, Arafa mwenyewe hapana.
Sio wewe mwenyewe ya.
Kwa sababu wewe ni maarufu, unajua?
Kutokana na kaswida zako.
Na usiangalie kwamba eti mtu anachukuliwa kwa 100,000. Hapana, wewe ni Arafa, unaambiwa ukinitaka mimi milioni sijanyanyuka.
Bea.
Na watu pesa wanazo wanakulipa.
Na katika nyimbo zako ambazo umesema unazo nyingi sana umetunga bado hujarekodi mpaka sasa hivi. Ni zinahusu nini hasa?
Zinahusu mambo mengi sana, yani tofauti tofauti kichwani, nyingine zitakuja, nyingine zitakuwa haziji.
Kama moja ya maharusi zipo.
Za ipo za maharusi.
Yaani ungetisha ukirekodi hizo na uhakika. Umewaimbia bwana harusi na bi harusi.
Siku ya kuambia bi harusi na bwana harusi, siku nyingine za kuhusia za nini, ziko.
Nyingine. Tunanilie moja ya kapela basi ya bi harusi na bwana harusi.
Nitasahau labda mistari kidogo.
Haina neno.
Kama mmoja anasema, wanawake harusini muogopeni manani, muogopeni manani. Alafu na mambo mengine, yale mambo ambayo wanawake wanafanya harusini, mengine Mungu hayapendi, kwa hiyo unayataja.
Yale ya kucheza vibaya.
Yako tu mambo mengine, lakini sio kucheza vibaya, yani stara tu na nini, nimeyataja, lakini mashairi yanakuwa pale nimeyasahau. Maana natunga naweka, natunga na Mungu kesha sema mwenyewe wajifanyia ukifanya mema, kitenda mabaya mwenyewe wajitendea, ukiona haya mwenyewe itakufaa. Maisha ya duniani haya tunayoyaona, kitazama kiundani kwa marefu na mapana, si vingine mtihani, mwisho yatajulikana. Kitazama kiundani kwa marefu na mapana, si vingine mtihani, mwisho yatajulikana. Mwanadamu tambua, Mungu kesha sema, mwenyewe wajifanyia ukifanya mema, kitenda mabaya mwenyewe wajitendea, ukiona haya mwenyewe itakufaa.
Mashallah.